Kila jambo, kusinzia hakumshiki
Twende. Kwanza Mungu huyu ambaye sisi tunamwabudu tunaambiwa kusinzia hakumshiki, twende, wala kulala.
wala kulala.
Funga Qur'ani, funga Qur'ani. Tunaambiwa kusinzia hakumshiki wala kulala. Ndani ya Biblia sifa hiyo ambayo Mungu huyo wa kweli naye kusinzia hakumshiki wala kulala imo. Nipe Zaburi 121 aya yake 4 tupate sarakasi. Sisi tunaangalia Mungu yule ambaye sisi tunamwabudu, tunaambiwa kusinzia hakumshiki wala kulala. Yesu mwenyewe alipokuwa yuko duniani, Yesu kalala, kauawa. Sasa swali linakuja, ikiwa watu wanamuita Yesu ni Mungu, tena watu wao wanamwabudu Yesu, huyu Yesu huyu aliyekuwa hawa watu wanamwabudu huyu Yesu, wakati Yesu anakabidhiwa yani wale mahadui, itakuwaje Mungu yani hao anakabidhiwa na yani mahadui zake? Tuweza vitu mwalimu.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi,
Safi. Mungu ndani ya Qur'ani tumepata Mungu huyo huyo tunaambiwa hata sinzia wala hata lala usingizi. Twende.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Je, wakati Yesu yuko duniani ama watu wanamuita Yesu eti ni Mungu, je, Yesu mwenyewe alilala mpaka hawa watu? Je, na ikiwa Yesu alilala, huyo sio Mungu. Nipe 8:23 Mathayo. Tuangalie qualification tumepata ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, Mungu yule ambaye sisi binadamu inafaa sisi tumwabudu yeye, Mungu halali, na watu wanamwabudu Yesu. Sasa ikiwa hawa watu wanamwabudu Yesu, Yesu mwenyewe alilala, huyu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. Tembeza vitu.
Akapanda chomboni,
Yesu mwenyewe tunapata sifa, akapata chomboni, twende, na wanafunzi wake wakamfuata, twende.
wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, twende.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Safi. Naye Yesu mwenyewe alikuwa amelala usingizi, twende,
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha.
twende. Wanafunzi wake wakamwamsha. Sasa ikiwa nyinyi mnamwabudu Yesu, Yesu huyo huyo tunapata kuwa katika sifa za Mwenyezi Mungu, Mungu halali. Sasa nyinyi mnaomwabudu Yesu, sio huyo huyo, sio Mungu wa kweli tena. Huyo Yesu utashangaa watu ambao hapa wanasema Yesu ni Mungu, wao ndio ni yani ni matajiri hata kushinda Yesu. Kwa nini? Nipe hiyo 8:20 Mathayo. Yaani Yesu mwenyewe ni maskini, watu wanalala juu ya ghorofa wanamwabudu Yesu. Yesu mwenyewe ambao wao wanamuita Yesu ni Mungu, Yesu ni maskini, mtu ako na ghorofa, analala kwa ghorofa, anatembea kwa V8. Lakini huyo Mungu ambao watu wanamwabudu ni maskini mkubwa kabisa. Tembeza 8:20 Mathayo.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango.
Safi. Hebu anza 19.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia,
Mwandishi mmoja alimwendea Yesu akamwambia, safi,
Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
mwalimu wewe, alimwita mwalimu, hakumwita Mungu. Sikiza hiyo sifa. Akamwambia, mwalimu, mimi nitakufuata kokote wewe unakoenda wewe Yesu. Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule mtu, twende.
mbweha wana pango
Mbweha jameni wanapangwa huko, twende.
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Na ndege wa angani wana nyumba zao, twende. Lakini mwana wa Adamu hana mahali hata pa kuweka kichwa chake. Hawa watu ambao wanamwabudu Yesu wako na nyumba za magorofa, lakini Yesu mwenyewe alikuwa hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Si unaona ni mtihani? Itakuwaje unamwita Yesu ni Mungu na hali ya kuwa huyo Yesu hata alikuwa ni maskini kuliko hata alikuwa ni maskini kuliko wewe? Lakini sifa ya Mungu wa kweli, je, turudi ndani ya Qur'ani, je, Mungu ni tajiri? Ha? Nipige 19 mwalimu. 14:39 Qur'ani. Huyu Mungu ni tajiri? Haraka haraka mwalimu. 19 14 14:39. Pesa vitu.
14:39.
Tuangalie sifa ya Mungu. Twende vitu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu
Safi.
aliyenipa juu ya uzee
Safi. Yaani Ibrahimu alisema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa katika uzee wangu huu, Mungu alinijalia mimi. Twende.
wangu watoto wawili hawa,
Safi. Juu ya uzee wangu watoto wawili hawa. Je, Ismaili na Isaka.
Ismail na Ishaq.
Mungu yani Ibrahimu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alibarikiwa na watoto wawili akiwa ni mzee. Sasa Mungu mwenyewe ndani ya Biblia hawezi kubariki kwa kuwa nini? Nipige Habakuki mwalimu. Habakuki hapo. Ama nipige tu kama pengine Habakuki itakuwa imekupoteza.
Nipigie haraka haraka Habakuki 1:1 1:2.
Naipata. E Bwana, nilie hata lini?
Safi. What?
Dakika zimeisha.
Oh, safi.
Asante sana Abubakari kwa kutunza muda. Naam, ninamkaribisha mwalimu wa upande wa Kristo kwa muda wa dakika 20. Titus Ongeri, karibu katika mada. Dakika 20. Tuweze kutunza muda pia kwa sababu ya wakati.
Haya. Alafu mwenyekiti, dakika zikibaki kama 5 unasema. Siku tu unastukiza mtu tu dakika zimeisha. Inakuwa ni hatari. Dakika zikibaki kama 5 basi na nitaarifu namaliza. Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa kuweza kutufikisha kuweza kuiona siku ya leo. Pili, huyu rafiki yetu kahama mada. Mada haihusiani na uungu wa Yesu, hiyo ni mada nyingine. Tukitangaza mada ya uungu wa Yesu utaongea nini? Mada ambayo inafaa kuzungumzwa hapa ni Mungu yupi wa kweli? Maana kuna miungu mingi tu. Wewe ungekuja utuambie kulingana na Uislamu Allah ndio Mungu wa kweli, tungekuelewa. Sasa wewe umekuja ukajikoroga, sijui mlevi, sijui kashindwa, sijui kafanya nini. Kwanza akasoma Waamuzi 1:19, tumfundishe Kiswahili, soma 1:19.
Waamuzi. Waamuzi. Judges 1.
Naam, 19. Mada ya uungu wa Yesu inakuja. Nitakupatia tu mawili matatu ya kutia akilini tukingoja hiyo mada. Soma 1:19 aliyeisoma.
Inasema Bwana alikuwa pamoja na Yuda,
Bwana, subiri, hapa ni Bwana aliyekuwa pamoja na Yuda, ndiyo ndiyo, naye Yuda akawafukuza,
naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani, asiweze kuwafukuza hao
ndiyo, asiweze, si Bwana, mada ni Yuda, au Yuda asiweze kuwafukuza wao,
waliokaa katika hilo bonde, kwa kuwa wao walikuwa na magari ya chuma.
ndiyo, ndiyo. Endelea kidogo.
Kisha akampa huyo Kalebu
Kisha akampa huyo Kalebu, ndiyo, kama alivyonena Musa, ndiyo,
Hebroni kama alivyonena Musa, naye akawafukuza wale wana.
naye. Sasa kauli ni naye ambaye inamrudia Yuda, si Mungu. We vipi? Kiswahili pia tukufundishe ovyo. Sasa nafikiria hiyo hakuwa ameelewa, ni Kiswahili kilikuwa kinampiga chenga kidogo tu, lakini mada ni je, Allah ni Mungu wa kweli ikilinganishwa na Yehova?
Naam.
Maana hapa lazima kuwe na miungu miwili. Kwa sababu gani mwalimu?
Naam.
Tuangalie Mungu wa Waislamu kwanza kidogo tu, 6:101 kidogo cha Qur'ani, ndio tujue tumwabudu Mungu aliye sawa.
Kidogo 6:101. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani inadai ndiyo Mungu amuumba mbingu na ardhi,
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
awe hali. Kwa hivyo Allah kwa Waislamu hana nini?
Mwana hana mke,
Kwa sababu hana nini? Kwa hivyo ukimpatia mke, unaona ni kumaanisha huyu ni Mungu mdhaifu.
watapata mwana
Sijui mwalimu tunaelewana hapa?
sana.
Tunadili na Mungu mdhaifu. 2:10 Malaki, ndiyo
2:10 Malaki. Bakari vipi?
ndio maana yake tunamfundisha pole pole.
2. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, hatuna? Ndiyo.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Unaona? Kwa hivyo sisi baba yetu ni nani?
Mungu wa mbinguni.
Ni Mungu wa mbinguni.
Na yeye mwenyewe anazaa, lakini hahitaji mke ndiye azae. Kumbukumbu la Torati 32 piga ya 17 na 18.
32.
Kwanza tukupatie muhtasari, alafu huyu Mungu wako anaishi wapi? Unaweza kuwa na Mungu lakini anaishi kama Wanyonyi. Unajua Wanyonyi alikuwa anaishi kule Likuyani.
Bungoma kule.
Soma 17.
32:17.
Ndio.
Walitoa sadaka kwa pepo,
Kuna watu walitoa sadaka kwa pepo.
si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa,
Nani? Hamkumbuki mwamba aliyekuzaa?
Mungu aliyekuzaa umemsahau?
Ndio. Kumbe Mungu anazaa, lakini swali, anazaa vipi? Yakobo 1:18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Ndio. Kwa la. Unaona, kwa hivyo Mungu wetu anazaa, lakini anazaa aje?
kwa neno.
Kwa neno. Sasa huyu Mungu wa hawa anaweza zaa mwalimu, lakini hana nini?
Naam. Mke
Unaona, ni kumaanisha ukimpa mke atakunguta vitu vizuri, atapata wana.
hiyo ni saizi yangu
Si unanielewa huyu?
tayari sana.
Sasa inakuwa ni mtihani. Sasa Mungu kama huyo mkidogo ana udhaifu. Si mwalimu unanipata eh?
Naam.
Sasa Mungu ambaye ako na udhaifu kama huo, sisi hatutaki. Mwalimu, kauli ya pili, Mungu wetu sasa, maana kuna Mungu kwanza tumtafute.
Naam.
Zaburi 68 aya 20.
68 inasema hivi.
Aya 20 inasemaje?
Aya 68 aya 20 inasema Mungu kwetu sisi
Mungu kwetu sisi
ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
ndiyo, ndiyo. Ala, kumbe njia za mautini zina yeye nani?
Bwana.
Bwana. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa.
Wa kuokoa.
Wewe Mungu Allah ashaiokoa nani? Kitu ya kwanza.
Subutu.
Unaona? Inakuwa ni mtihani. Haezi mwenyewe mtihani, kwa sababu kwanza Mungu wa Qur'ani ni mkusanyiko wa vinyago. 38 piga 4 na 5.
38.
Kitabu cha Qur'ani. Anakuja kuangalia kama haya mama ndivyo ilivyo. Sasa ndiyo mtihani.
38:4
38:4 kama sijakosea.
inasema hivi: na walistaajabu
Inasemaje? Na walistaajabu, ndiyo.
kuwajia mwonyaji anayetokana na wao,
Kumbe makafiri wa Maka walistaajabu kumuujia mwonyaji anayetokana na wao.
wakasema makafiri.
Makafiri hawa kwa sababu walimjua Muhammad, kwa sababu Muhammad mwenyewe alitoka miongoni mwao. Sasa hawa makafiri wanasema mtume ametoka miongoni mwao, ni kumaanisha mtume mwenyewe alikuwa nini?
Kafiri.
Alikuwa kafiri. Sasa walipokuja Muhammad anamwambia yeye ni mtume, makafiri wakastaajabu walipomjia mwonyaji anayetokana na wao, ndiyo wakasema, makafiri wakasema huyu Muhammad
Wakasema makafiri, huyu ni mchawi mwongo.
alafu
Oh, amewafanya miungu wote
ati amewafanya miungu yote.
kuwa Mungu mmoja tu.
Ala, kumbe alienda akachukua miungu, maana alikuwa na miungu kibao mwalimu. Muhammad alichokifanya, alienda akakusanya miungu ile, masanamu, akayashikanisha pamoja. Ndiyo sababu siku hizi Waislamu wanasema Allahu Akbar, yaani Mungu mkubwa, maana alichukua vile vimiungu vidogo vidogo mwalimu, akavishikanisha.
Akbar. Naam.
Sawa eh? Sasa ndio makafiri wakasema huyu jamaa ameshikanisha miungu yote akaifanya kuwa Mungu mmoja.
Mmoja.
Ndio maana ukiuliza Muislamu Mungu ni wangapi, ni mmoja. Kumbe ni vinyago Muhammad alishikanisha. Unanielewa wewe? Sasa kumbe huyo Mungu mmoja akawa mkubwa, ndio akadai kwamba ni Mungu. Anajifanya ako busy. Unaona eh?
Naam.
Anatafuta Mungu wa kweli kwa Biblia. Hapo ndio kuna Mungu wa kweli. Zaburi 83 aya ya 19 kama sijakosea.
83:19 inasema hivi.
Ndio inasemaje?
18, mwalimu mzuri.
Ehe, wajue ya kuwa
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
wewe uitwae jina lako Yehova, ndiyo.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Ehe, unaona yeye peke yake aitwa Yehova. Mungu wetu anaitwa Yehova. Sawa mwalimu?
Naam.
Na ako wapi?
Mbinguni.
Juu juu kabisa kule mbinguni. Sawa eh?
Naam.
Zaburi 115 aya 3. Tumfundishe Mungu wetu yuko wapi kwanza. Maana unaweza kuwa unaabudu Mungu lakini ako mapangoni. Soma.
Inasema lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Ndiyo. Lakini Mungu wetu ndiyo hufanya nini? Unaona, kwa sababu ni Mungu aliye hai, alitakalo lote amelitenda na yuko mbinguni. Na ndio sababu Yesu akatuambia tuombe namna gani? 6:9 kitabu ni cha Mathayo.
6:9 Matthews.
Ndio. Aha.
Haya. 6:9 inasema, huyu akapachika mambo yake hapa.
Ndio. Jana Yesu akasema basi nyinyi salini hivi.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Kwa hivyo Mungu wetu yuko wapi?
mbinguni
Mbinguni. Unaona, jina lako lifanye nini?
litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Alafu ndiyo wapi? Na unaona, kwa hivyo mapenzi yake ni nini? 48 kitabu cha Zaburi.
48.
Maana lazima mapenzi yake yatimizwe.
Ndio.
Haya mapenzi yake ni nini? Soma.
48 inasema kuyafanya mapenzi yako,
Ndiyo. Kuyafanya mapenzi yako.
ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe mapenzi ya Mungu ni nini?
Sheria
Ni sheria. Allah ana sheria. Sasa hizi sheria za Mungu ni zipi? 4:13 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
hii ine,
Na hizo sheria zake tunazijua.
ndio 4:10 na ngapi?
Soma 13 Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Inasema hivi, kumbe Mungu ana sheria, Allah hana.
Naam. Atoe wapi?
Akawahubiri agano lake
Mungu mwenyewe akawahubiri agano lake, ndiyo, yani ndiyo ya.
alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Unaona, Mungu mwenyewe akaandika na akaandika zile amri 10. Wapi Allah kaandika amri 10? Maana wanazijua. Wapi kaziandika kama kweli ni wa kweli? Alafu akadai kwa sababu Yesu aliitwa mwalimu hawezi kuwa Mungu. Wewe wapi? 36:22 kitabu cha Ayubu. Wewe vipi? Mada ya Yesu inakuja, hata nikufundishe Mungu wa kweli na dalili zake. Soma 36:22.
36. 36:22 inasema, tazama Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, ni nani afundishaye kama yeye?
Ndiyo inasemaje? Tazama, Mungu hutenda makuu. Ni nani? Ni nani afundishaye kama yeye? Kwa hivyo Mungu ni anafundisha, kwa hivyo ni mwalimu. Wewe vipi? Kwa hivyo Mungu sifa za kuwa mwalimu hazimfanyi kutokuwa Mungu. Kwa hivyo kama Yesu aliitwa mwalimu haimaanishi inamnyima sehemu ya kuwa Mungu. Na si mada ya leo, na kukumbusha kumbusha tu, maana uko darasani. Anasema leo kweli nimeelewa. Sasa mwalimu, hivyo ndivyo kulivyo.
Naam.
Mungu ni Mungu ambaye ana sheria, alafu ana sifa. 7:9 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ndiyo.
7:9. Kumbukumbu la Torati.
Tumfundishe tu vizuri vizuri, alafu nimwambie mahali Mungu wake anaishi. Soma.
Utamuonyesha sasa hivi.
Namwonyesha tu saa hii.
Basi jueni ya kuwa
Basi Mungu anasema jueni ya kuwa Bwana ndiyo.
Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu,
Aha. Ni kwanza Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, tena ashikaye agano lake na rehema zake.
ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao.
Unaona? Kwa hivyo ukimpenda unapata rehema. Sijui unanielewa? Ndio unapata rehema nzuri tu. Kama huyu jamaa haelewi, tutamfundisha. Kwanza kulingana na Qur'ani, Mungu anasema ujinyonge. Huyu atakuonyesha. Yeye ni kiporo. Ukileta ukuja vibaya nakupa mwalimu.
Yaani umembipu tu.
Nimembipu tu, akijaribu tu mwe. Anapata taarifa ambazo ni hatari hatari.
Haya.
Kwanza tumpatie ile rahisi.
Naam.
Huyu Allah tumeshajua Yehova Mungu wetu yuko mbinguni.
Ndio.
Allah, wewe unaishi wapi? 27:91 Qur'ani.
27 inasema, bila shaka nimeamrishwa nimwabudu Mola wa mji huu wa Maka.
Aya 91. Bila shaka. Ehe. Nani? Wapi? Kwa hivyo Allah anaishi wapi?
Huko Maka.
Unaona? Sasa Mungu wako akiishi Maka inakuwa ni aje? Sasa wewe unaombanga aje? Ndio maana mwalimu, hawa jamaa wakiomba lazima watafute, wanamtafuta kama network ya Safaricom.
Naam. Naam.
Wanatafuta waangalie huku, waangalie huku.
Hapana, Mungu wetu anaishi juu mbinguni na si mbinguni peke yake. Sikiza Yeremia 23 aya 23.
Yeremia
23 aya 23 ndio nakwambia huyu Mungu ambaye anatafutiliwa kama network, huyo si Mungu. Huyo si Mungu.
23
23:23 Yeremia inasemaje?
inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali
Nini? Mimi ni Mungu. Ndio. Aha. Mimi si Mungu aliye wapi?
mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali. Sawa, ni Mungu aliye karibu.
Naam.
Kwa hivyo ukiomba palipopote yupo. Hawa na wanamtafuta. Wanamtafuta hivi ni kama network ya Safaricom. Unajua saa zingine wewe inagoma.
Kabisa.
Inabidi kitambo watu walikuwa na cancel ile, wanapanda juu ya mti utaongea na mtu ako Nairobi. Inakuwa ni mtihani sana. Lakini Mungu wa kweli anapatikana pahali popote. Alafu akadai kwamba ni Mungu yupi anapatikana na mauti. Allah alikufa hajawahi fufuka.
Nilimsikia mwalimu wangu.
Walimsikia eh? Allah alienda kabisa na akaendanga.
Hajawahi fufuka mpaka wa leo.
Ni 8:24 kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani 8:24.
Ali ni marehemu. Soma.
Marhumu inasema hivi, enyi mliamini, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Ndio. Aha. Enyi mlioamini. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu.
na makatazo yake, na jueni ya kuwa
Ndio. Najueni ya kuwa Waislamu hufanya nini?
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
Na mara. Kwa hivyo Allah anafanya nini?
Alikufa
Unaona?
Haya, dakika 5.
Dakika 5 nzuri. Sasa mwalimu
wapi? Alivuka?
afufuke wapi?
Tunasubiri hiyo.
Kwani ni mwenye uhai huyo? Sasa mwalimu, Allah yeye tunaona akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anafanya nini?
Naam, anakufa.
Anakufa. Na hata tukisema ni mtu huyo anakufa, ni Mungu gani akiingia kwako anakufa?
Huyo ni Mungu ambaye ni dhaifu sana.
Yeye na ratrata hakuna tofauti, maana ni sumu. Inakuwa ni mtihani mkubwa. Maana ukikunywa sumu wewe unaenda. Na Allah akiingia ndani yako na unaenda, wewe inakuwa ni mtihani sana.
Unakufa. Naam.
Sasa mwalimu, huyu jamaa huyu alivyomtundu huyu akaja akadai kwamba unajua alisema kwamba Yakobo alipigana na Mungu, Mungu akamshinda.
Naam. Naam.
Hii ni Biblia mzee. Hosea 12 anzia ya kwanza.
Hosea 12.
Anzia ya kwanza.
Wewe soma Biblia
Biblia isomwe na hizi
kimsikiti msikiti.
oh, ulisikia wapi? Alafu ni kama anaandika insha. Soma.
Aya inasema 12:1, na kuandamana na upepo wa mashariki haachi kuongeza uongo.
12:1 Hosea. Inasemaje? Ndio. Hiyo ni Hosea 12 aya ya kwanza.
Hosea 12. Efraimu mtakatifu, mtakatifu naye ni mwaminifu.
Ehe, hiyo. Ndio hiyo. Ndio.
Efraimu hujilisha upepo na kuandamana na upepo wa mashariki, haachi kuongeza uongo na uharibifu, na wafanya agano na Ashuru, na mafuta huchukuliwa kwenda Misri.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Bwana naye ana mateto na Yuda,
Ndio. Mwana naye na mateto na Yuda.
naye atamwadhibu Yakobo
Naye atamwadhibu Yakobo.
kwa kadri ya njia zake, kwa kadri ya matendo yake atamlipa.
Ndio. Ndio.
Tumboni
Tumboni huyu Yakobo.
alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima
Ndio. Na alipokuwa mtu mzima juu.
alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Aha.
Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika, akashinda malaika.
Naam. Ya nani? Aha. Ala, kumbe alipigana nani? Unaona huyo jamaa. Wewe vipi? Huyo jamaa akaja akadai mambo yake hapa. Sasa mwalimu, huyu jamaa akaja akadai mambo fulani fulani.
Naam. Nim.
Ati wewe Mungu anaharamisha vitu fulani. Unajua katika Allah, Mungu wa Biblia mwalimu ameharamisha nguruwe.
Naam. Kabisa.
Sawa?
Na ngamia.
Na ngamia. Lakini Allah huyu Mungu wa Waislamu ameharamisha, amehalalisha nguruwe.
Sana.
2:173. Soma.
100.
73.
Yaani Allah amehalalisha nguruwe. Yeye amekuharamishieni mzoga tu
Yeye sikiza Qur'an nasema yeye Allah ameharamisheni mzoga tu na nini?
na damu na nyama na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinja kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Na nini? Ehe. Ndio. Hiyo. Ndio.
Lakini
Sikiza sasa, Allah akasema lakini aliyefikwa na dharura vitu gani?
aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi, nguruwe, ngamia na vitu vingine, fisi kadhalika, hiyo
Na ehe,
aliyefikwa na dharura akavila vitu hivi, yeye hana dhambi.
ndio hana. Kwa hivyo Allah anasema ukila nguruwe huna nini?
Hauna dhambi.
Unaona, kwa sababu akipata na dharura, huyu jamaa huenda amepitia pitia akapiga dharura akapiga kilo 2. Alafu unajua wakula nguruwe kisirisiri, maana ameambiwa akipatwa na dharura ale. Pili, Allah akateremsha uchawi 2:102 Qur'an.
2:102 Al-Karim inasema, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli.
Ndio. Ehe. Inasemaje? Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Na uchawi. Ehe. Na ndio. Ehe. Kwa hivyo Allah anaishi na malaika wawili mahususi wa kuteremsha nini?
Uchawi.
Unaona? Kwa hivyo ukiona umerogwa, unafaa mlaumu nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Unaona? Inakuwa ni mtihani, maana anaishi na mashetani. 19:83 inakuwaje?
Haya, muda umekwisha.
19.
Ah, ubarikiwe.
Asante sana kwa walimu wote kuweza kutunza muda. Hivyo imefikia muda wa dakika 10 kuweza kujadiliana, kwa sababu muda umeweza kupita sana. Kwa leo hatutakuwa na hiyo muda wa dakika 15. Hivyo basi namkaribisha Abubakari aweze kujadili kwa muda wa dakika 10.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kidume umetapanya eti Mungu anaokoa ndani ya Biblia. Mungu haokoi. Habakuki 1:2 anza 1. Mungu haokoi. Huyu anasema oh, eti Mungu anaokoa. Mimi nakuangalia tu, naona hapa napiga kiraka mahali hakuna kiraka. Piga vitu mwalimu.
Ufunuo aliouona nabii Habakuki.
Aha, safiri safi.
E Bwana,
Ewe Mungu, sikiza huyo. Wewe umesema Mungu anaokoa, sikiza pale. Ewe Mungu, twende, nilie mimi hata lini?
nilie hata lini? Wewe usitaki kusikia?
Wewe Mungu usitake kunisikia mimi, twende.
Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa.
Aha, aha. Ila hutaki kuniokoa. Wewe unasema eti Mungu anaokoa, si unaona ni hatari? Alafu akasema oh, eti Mungu anaishi juu. Nyinyi kwanza kusikiza, nipige Yakobo mwalimu, nipige Yakobo 4:3. Nyinyi mnaomba na hampati. Mungu mwenyewe anasema nyinyi wa Kristo mnaomba na hampati, kwa kuwa mwenye mnamwomba hamumuombi Mungu, ila mnaomba kwa jina la Yesu, ndio maana hampati. Nipige mbili haraka haraka mwalimu, 4:3 Yakobo
4:3
4:3 Yakobo mwalimu, haraka haraka. Huyo anakuja mpaka na oh, eti Mungu yuko juu mbinguni, nyinyi mnaomba na hampati, kwa kuwa yule mnayemuomba mnaomba kinyume, yani kiumbe kama nyinyi. Twende Yakobo mwalimu,
4:3 kitabu cha Yakobo inasema,
safi, twende. Aha, twende. Hata mwaomba, twende.
hata mwaomba
Hata mwaomba nyinyi wa Kristo,
wala hampati, kwa sababu
wala nyinyi wa Kristo mnaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya.
mwaomba vibaya,
Baada ya kuwa mnaomba Mungu mmoja, mnaomba vibaya. Alafu huyu kidume akasema eti juu mbinguni kuko na Mungu mmoja. Wewe uliona wapi? Si unaona? Nipigie waraka wa kwanza wa Yohana hapo hapo tu 5:7. Wewe unasema eti Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Nyinyi mnaomba wala hampati, kwa kuwa nyinyi mnaomba Utatu Mtakatifu. Ndio Mungu anasema mnaomba wala hampati. Nipe mwalimu haraka haraka hapo. Huyu kidume 5:7 waraka wa kwanza wa Yohana, twende. Eti anasema anatangaza eti Mungu yuko mbinguni tena mmoja. Si unaona ni mtihani mkubwa huu? Twende vitu.
naye Roho ndiye ashuhudiwaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Safi. Twende. Roho ndiye kweli. Twende.
Kwa maana wako watatu washuhudiwao,
Twende. Wako tulia, wako watatu. Huyu amesema Mungu ni mmoja mbinguni. Mungu anasema tena kuko na waungu sita. Nyinyi ndio mnaabudu vinyago kwa kuwa kuko na waungu sita.
Wako waungu watatu, twende twende.
washuhudiao mbinguni,
Wako waungu watatu washuhudiao juu mbinguni, kuko na waungu watatu. Ndio maana nyinyi mnaomba na hampati. Twende.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Safiri.
Na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hao ni mmoja. Twende.
Kisha wako
Kisha mnapewa bonus hapa duniani, mnaabudu waungu wengine watatu. Huyu anasema Mungu anaishi juu. Haya, kuko na waungu wengine watatu duniani. Twende.
watatu washuhudiao duniani, Roho na maji.
Safi. Roho. Paulo alipofika, yani Paulo alisema paka yani maji ni yani, hebu rudia vizuri hiyo aya. Hapo pointi, twende.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji
Safi. Roho, maji, kwa sababu Paulo aliambiwa mtu akikosa maji hufa, akasema maji ni Mungu. Twende.
na damu.
Na damu, na mtu akikosa damu mwilini anakufa. Paulo naye akasema damu ni Mungu. Kwa hivyo kuko na watatu juu mbinguni, watatu duniani, au ni sita, vinyago hivyo mnaabudu. Ndio maana mnaomba wala hampati. Naanza kuongea ongea hapo. Unaongea nini kidume? Mimi nasubiri hiyo kiraka yako 50 30. Mimi nasubiri. Mimi najua hamna lolote mtakalopandisha dakika 10 isipokuwa niyo haya. Nisubiri tu. Afu nione nipige viraka. Kuna viraka nimetayarishia hiyo haya. Kidume. Hiyo yani tukipata tu hakuna lolote. Afu huyu akasema oh, eti Yesu. Wewe unazungumza mnaabudu na nipige Tito 2:13. Tito 2:13. Hapa hakuna hiyo aya watakayopandisha dakika 10. Mimi nisubiri na hiyo aya nisubiri na viraka 5 kwa mujibu wenu. Piga hiyo Tito 2:13 mwalimu.
2:13.
Nyinyi mnaabudu msichokijua, ndio maana mnaomba wala hampati. Kwa nini mnaomba wala hampati? Tito 2:13, twende.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Safi. Kristo Yesu nyinyi mnaabudu, wenye wanaabudu Yesu nani? Si ni hao wa Kristo. Mungu tenda Mungu, eti Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wenu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Eti yeye Yesu ni Mungu mkuu tena hawa na Mwokozi wetu. Tumuulize Yesu, we Yesu Mungu ni mkuu, wewe Yesu ni Mungu mkuu? Nipigie 14:28 Yohana. Si unaona mtihani? Yaani Paulo anawaekea Yesu ni Mungu na hali ya kuwa Yesu Paulo mwenyewe hakumwabudu Yesu. Yesu Paulo mwenyewe aliabudu malaika. Tena malaika ukienda katika 27 33 27 33 Matendo, Paulo aliabudu malaika. Tena hao malaika anawaabudu, kumbe alikuwa anaabudu kinyago katika 14 30 14 11 14 Wakorintho wa pili, Paulo anaabudu shetani. Kwa kumbe yani aliweka malaika pale, malaika anakuja kuwawekea, anasema wala si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe hujigeuza geuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo anaabudu shetani. Yaani Paulo aliwatangazia nyinyi Yesu ni Mungu, mnamwabudu Yesu. Paulo mwenyewe hamwabudu Yesu. Tembeza vitu mwalimu. 14:28 Yohana, twende.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Safi. Mimi naliwaambia, twende, naenda zangu tena naja kwenu, twende.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa sababu mimi naenda kwa Baba, twende.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko yeye Yesu. Paulo amesema Yesu ni Mungu mkuu. Yesu mwenyewe anasema Mungu ndio Mungu mkuu kuliko yeye. Si unaona ni mtihani huo? Nipigie Ayubu mwalimu 36:26 Ayubu. Mnaabudu msichokijua. Ndio maana Yesu anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema watu hawa huniheshimu mimi Yesu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure tu wakifuata maagizo ya wanadamu. Twende.
Dakika 3.
Ngapi ngapi?
Mtihani huo. Ayubu mwalimu 36 aya yake 26. Twende haraka haraka.
Tazama, Mungu ni mkuu,
Aha. Tazama Mungu ni mkuu nasi sisi hatumjui.
nasi hatumjui.
Twende.
Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Safi. Haitafutiki. Luka 3:23. Mungu pale tunaambiwa tazama Mungu ni mkuu, hesabu yake haitafutiki. Haya, hawa Wakristo wanaosema Yesu anastahili, Yesu anastahili kuabudiwa. Mungu, yani Mungu ni mkuu, Mungu yani hesabu yake haitafutiki, miaka yake haitafutiki. Twende 3:23 Luka, twende.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, twende.
alikuwa amepata umri wake Kama miaka 30.
Aha. Kama miaka 30. Kwa hivyo nyinyi mnaabudu msichokijua, kwa sababu Mungu ni mkuu. Nyinyi mnaabudu kiumbe ambayo kwa na miaka 30, huyu kidume ako na miaka zaidi ya Yesu. Si unaona sasa? Yaani kiumbe anayeabudiwa miaka yake iko chini kuliko huyu kiumbe anayemwabudu huyo kiumbe ambaye anamwabudu. Si unaona ni mtihani? Tuje tuangalie, je, kwanza sisi kama Waislamu tuna huyu amesema oh eti Allah Allah, nasubiri kwanza hiyo kidu hiyo hapo pia nakuwekea kiraka, nasubiri hapo, nakusubiri hapo. Wewe nipe sasa kwanza tuangalie, nipige hesabu mwalimu, 23 aya ya 19. Nasubiri hapo kwa Allah, maana hapo ndo utakuja oh 50 30, nakwambia nimekuwekea viraka. Asa ukija upite, twende vitu 23:19 hesabu, twende.
Mungu si mtu
Mungu tunaambiwa si mtu, na nyinyi mnaabudu Yesu ambaye Yesu mwenyewe Mungu si mtu, twende.
asemaye uongo, wala si mwanadamu ajute.
Asemaye uongo, twende, wala sio mwanadamu ajute. Ukienda katika 8:40 Yohana, Yesu anasema mimi ni yani, lakini sasa mtafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli inayotokana kwa Mungu. Sasa nyinyi mnamwabudu Yesu hali ya kuwa Yesu mwenyewe ni mtu, na pale tunaambiwa kuwa Mungu si mtu aseme uongo wala si mwanadamu ajute. Ukienda katika aya nyingine, Yesu katika 21:18 Yesu alijuta kwa sababu asubuhi na mapema alikuwa na njaa na Mungu hali. Sijui naeleweka hapo? Wewe unacheka cheka. Haraka mwalimu, nipe Qur'ani mwalimu. Tuangalie kwanza, nipige Qur'ani mwalimu, Mungu anazungumza nini? 17 100 17 mwalimu, nipige 17 110 Qur'ani. Tembeza vitu.
17:110.
17 110 Qur'ani. Kwa sababu twende
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
twende kwa jina la Allah, kwa sababu Mtume Muhammad sasa alikuwa ni Mwarabu, ndio akatumia hilo jina la Allah. Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwa ni Mwibrania, Yesu akatumia Eloi Eloi, ambao bado ni nini? Allah Allah. Huyo ambaye mmetoa kwa Yehova, Musa mwenyewe alikuwa ni Mlawi, ndio akapewa jina la Yehova.
Haya, muda umekwisha. Na zidi pia kuwashukuru walimu kwa upande wote kwa kuweza kutunza muda, na ninamkaribisha Mwalimu Kasina aweze kujadili kwa muda wa dakika 10.
1 2. Mwalimu uko tayari eh?
Naam, sana.
Unajua Abubakari amepotea mada, maana mada ni Mungu yupi wa kweli.
Ndio. Alipotea asubuhi. Ndio. Naam.
Yeye amekuja kwa Yesu, oh, mnaomba vibaya. Oh, Yesu hapaswi kuabudiwa. Nani alikwambia? 24:52 kitabu cha Luka kwanza.
Kitabu ni cha Luka 24.
Cha Luka 24:52.
Anajua Yesu ndio kuna wokovu.
Na mada sio Yesu Mungu, hapana. Mada ya siku ya leo, yupi Mungu wa kweli? Anaabudiwa misikitini ama yule wa kanisani? Soma mwalimu.
Inasema kuanzia 51, ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, wakamwabudu.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Alafu wakafanya nini? Kwa hivyo maandiko yanasadikisha Yesu alifanya nini?
Aliabudiwa.
Ya pili, mwalimu wangu, maana lazima tuthibitishe kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu.
Ndio.
Ushahidi wa pili 28:17 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 28:17 inasema hivi, nao walipomwona walimsujudia, walimsujudia, lakini baadhi yao wakaona shaka.
Walipomwona Yesu ati walifanya nini? Lakini kama Abubakar yuko hapa, ndio sababu unaona ukimwambia sujudie Yesu hataki, anaona shaka.
Anaona shaka.
Kwa nini uone shaka? Sikuja kwa Yesu tu. Abubakar akasema, mwalimu, eti tunaomba vibaya, maana tunapaswa kuomba kwa Allah.
Ndio.
Aje kwa Allah aje. Sisi tunaomba kwa nani? 14:14 kitabu cha Yohana.
Yohana 14:14. Apate habari.
Alafu nimrudishe kwa mada. Mada ya siku ya leo, Mungu wa kweli, wa misikitini ama wa Kristo? Soma mwalimu.
Inasema mkiniomba neno lolote
Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina la nani?
kwa jina langu La Yesu, la Yesu nitalifanya,
Kwa jina la nani? Maliza. Kwa hivyo Yesu anasema tukiomba lolote kwa jina la nani?
lake
Na huyo anataka kuomba kwa jina la nani?
la Allah.
Sisi hatuwezi kufuata Allah Bwana. Summun bukumun umuyun.
Ndio maana yake.
Pata hiyo. Kwa hivyo tunaomba kwa jina la Yesu, maana Yesu ametuamrisha hivyo mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini huyu unajua umempachika jambo zuri tu mwalimu wangu. Alivyomtundu, wacha nikope yako. Huyu alivyomtundu anakosa kwenda kwa mada.
Na
Anaenda oh, utatu mtakatifu. Oh, utatu. Nini nakuma na utatu? Wewe umekosa kwa Qur'ani, nyinyi mnaabudu waungu watatu. 53 mwalimu wangu, aya yake ni ya 19.
ndio. Kitabu ni cha Qur'ani 53.
Qur'ani. Hawa naomba miungu watatu hawa.
Wako na majina maalum. Inasema, je,
Sasa Abubakar, sikiliza, unaulizwa, je,
umemuona Lata, Uza na Manata?
umeona Lata, Uza na Manata?
Mwingine watatu ni Mungu watatu watatu Waislamu.
Ehe. Kwa hivyo ni Mungu wangapi ambaye anaabudiwa na akina nani? Ambao anaabudiwa na akina Abubakar. Sasa sikiliza, wakati wanataja hao miungu watatu, Lata, Uza na Manata, ni nini kilifanyika?
Ndio. Naam.
Je, Muhammad alikubaliana nao? Ukurasa wa 1422, hadithi sahihi kabisa, soma.
Inasema Mtume achezewa na shetani, na shetani.
Ndiyo. Ehe. Ati Muhammad amechezewa na nani? Soma mwalimu.
Shetani alimnong'onezea matamko fulani.
Anza hapo juu katika tukio
Inasema katika tukio la Gharaniq imesimuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia, Waislamu
Gharaniq. Ehe. Ndiyo. Akina nani? Lazima uandaline hiyo uelewe, si Wakristo wanazungumziwa. Waislamu walipoambia Ethiopia.
kwa miezi miwili hivi, siku moja Mtume SAW alikuwa ameketi pamoja na maswahaba na baadhi ya makafiri.
Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo.
Mara Mwenyezi Mungu akateremka Suratul Najmi, Mtume akaisoma.
Ehe. Ndiyo.
Alipofika katika aya,
Sikiliza, alipofika katika aya ile ambayo tumeisoma mwalimu wangu, alipofika katika aya gani?
ndiyo, je, umewaona Lata, Uza na Manata?
Je, umeona Lata, Uza na Manata?
Mwingine watatu,
Ndiyo. Ati nani?
shetani akamnong'onezea matamko fulani
Soma. Kwa hivyo shetani akamnong'onezea nani?
Muhammad,
Walikutana kwa bodi yao ya dharura, akamnong'onezea matamko fulani.
akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni hao ni waungu watukufu
Ehe. Soma. Ni nini? Yaani akina nani? Lata, Uza na Manata. Ati hao ni waungu akina nani?
watukufu, na kwamba maombezi yao bila shaka yanatarajiwa.
Endelea. Ndiyo. Teremka.
Mtume SAW akaendelea kusoma aya mpaka ilipofika Ayatul Sajdi, akasujudu,
Sawa. Muhammad alipofika aya sajida, Muhammad akasujudu na Waislamu nao.
na Waislamu nao wakasujudu pamoja.
Kwa hivyo walikubaliana na miungu wangapi? Lata, Uza na Manata, waungu watatu ambao mnaabudu msikitini.
Inaendelea kusema makafiri walipoona kuwa mtume amewasifu masanamu yao kwa sifa ya uungu, nao wakaporomoka
Ehe. Sawa. Kwa hivyo makafiri pamoja na Waislamu wakaungana kwa ibada moja, mwalimu wangu.
wakasujudu pamoja na Waislamu.
Wakasujudu pamoja na Waislamu. Kwa sababu gani? Walikubaliana na Lata, Uza na Manata, waungu watatu ambao wanaabudiwa msikitini. Kwa hivyo usije ukasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanasibu miungu mingapi? Miungu mitatu. Akasema mwalimu wangu huyu kwamba, lakini wacha nirudi katika mada.
Ndio. Naam.
Mada ya siku ya leo tunaangalia Mungu wa kweli kati ambaye anaabudiwa na Wakristo na yule anaabudiwa na Waislamu, yupi Mungu wa kweli? Tunaangalia katika characteristics zake, utendaji kazi wake, mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Mfano nisomee, unajua amechokoza sana Yesu mwalimu wangu. Wacha nimuonyeshe. Kwa hiyo Yohana 1 aya ya kwanza mpaka 3, soma hapo
Kitabu ni cha Yohana Injili.
nikuonyeshe mfano, soma.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Ehe. Ndio. Aya 3, vyote vyote vilifanyika kwa huyu ambaye ni neno, ambaye ni Yesu, pasipo yeye.
Inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kwa hivyo tunaona katika maandiko mwalimu wangu, Yesu ni muumbaji, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Je, Mungu hawa anaumba nini? 91 aya yake ni ya kwanza mpaka 3.
91.
91 aya yake ya kwanza mpaka 3, tuone nini ameumba. Sikiliza, hivyo ndio tunasoma maandiko.
Maandiko yanasoma hivi 91 inasema, na hapa kwa jua
Hey. Ehe. Eh. Mimi nakurejesha kwa mada, soma. Huyo ni Allah, Mungu wa huyu. Anasema anaapa kwa jua.
na kwa mwangaza wake, na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana
Sawa? Ndiyo. Sikiliza hapo. Na kwa mchana, alafu nehe, sawa, Sikiliza, na kwa mbingu.
unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu Na kwa aliyezijenga,
Kwa hivyo Allah anakiri, anasema anaapa kwa mbingu na kwa aliyefanya nini?
aliyezijenga,
Allah ameumba nini? Hakuna chochote ameumba. Kwa hivyo anasema anaapa kwa mbingu na kwa aliyefanya nini?
aliyezijenga.
92 aya ya kwanza mpaka 3 inasema namna gani?
92 Suratul Layl inasema na hapa kwa usiku funikapo
Ndio. Allah bado anasema anaapa kwa usiku ufunikapo, ndio.
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike,
Na kwa aliyeumba. Kwa hivyo Allah hajaumba chochote, anaapa kwa aliyefanya nini?
aliyeumba.
Sasa Allah aliumba nini? Hiyo ndio swali, maana nisishuke hapa, lazima nionyeshe watu mwalimu wangu. Allah aliumba nini? Chukua hadithi inaitwa Minhajul Muslim, ukurasa wa 94, 94.
3 dakika.
Barikiwa. Ukurasa wa 94. Allah ameumba nini? Alafu huyo anatuambia twende tukamwabudu yeye.
Na wewe ulisikia wapi?
Hadi mimi nianze kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nikihubiria watu wote wajue Allah ni Mungu wa kweli. Hakuna, sikiliza kile alichofanya.
Ukurasa wa 94 inasema cha kwanza
Ndio. Hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema cha
alichokiumba Allah
kwanza alichokiumba Allah, ati aliumba nini?
ni kalamu, bairo.
Sasa kalamu inaumbwa au inatengenezwa?
Hii ndio mtihani ama ni mjapana tu.
Zinatengenezwa hapa industrial na Wahindi, zingine zinaitwa Obama. Kwa hivyo cha kwanza ambacho Allah aliumba ni kitu gani mwalimu wangu?
Kalamu
Na cha kwanza Mungu wa kweli wa Biblia alichoumba ni kitu gani? Mwanzo 1:1.
inasema hapo mwanzo,
Sasa wewe utabaini utafuata gani? Wa kalamu ama huu mwingine? Soma.
tunaomba kalamu ni biki. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo. Kwa hivyo mwanzo Mungu wa kweli aliumba nini?
mbingu na nchi.
Na lakini hapo mwanzo Mungu wa uongo feki aliumba nini?
Kalamu.
Hiyo unaandikia Abubakar usifundike, imeumbwa na Allah Mungu wako.
Unajua anaweza kuwa aliumba kalamu bila wino.
Sasa hiyo peke yake unaweza ukabainisha ukajua tuko wapi na wapi, na ukafundisha vizuri ukatuonyesha mwalimu wangu, Mungu wa kweli wa Biblia ameharamisha vitu fulani, mfano kuliwa nguruwe, kuliwa ngamia na mambo mengine kama hayo.
Ndio, ndio, naam, ndio, ndio,
Lakini ndio ujue kwamba Mungu ambaye anaabudiwa misikitini ni Mungu ambaye si wa kweli. Sikiliza kile ambacho Mungu wa Uislamu anawaambia kule Bulughul Maram, mwalimu wangu, ukurasa 503.
ndio.
Nini ameamrisha kiliwe?
Hatari sana. Inasema
Alafu wewe utoke hapo Mkristo unasikiza ujumbe kama huu, kesho tukupata umevaa kanzu ati oh, nimeshuhudia Allah ni Mungu na Muhammad ni mtume wake. Tutakuwa kidogo umepotea.
sana,
Hata kama unakula ugali na miwa ama paipai, huwezi ukafuata Mungu kama huyu. Soma mwalimu.
inasema Ibn Abi Amr amesimuliwa, nilimuuliza Jabir, fisi ni winda analiwa?
Ndio. Sawa. Alienda akauliza jamaa mmoja anaitwa Jabir, akamuuliza fisi ni windo anaweza kuliwa na ugali pamoja?
Akajibu ndiyo.
Huyu jamaa akajibiwa ndio. Alafu
Nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam,
akauliza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo Mtume alisema fisi anapaswa kufanya nini?
akasema hivyo kuliwa.
Sasa huyu Abubakar anaweza kula fisi ama rafiki yake matano hapo ama Waislamu wako hapo? Mwenyekiti, naona umeinua
Haya, muda umekwisha na nakuomba usiweze kuteremka kwa sababu hiyo, na ningetaka nikualike kwa haya, ninaambiwa uweze kuteremka.
haya mwenyekiti.
Naam, imefika wakati ambapo Mkristo ndiye anayeanza kwa kuuliza swali. Kwa hivyo ninapandisha mwalimu mwenye swali aweze kuuliza swali. Kwa sababu ya muda, ninaomba mmoja wenu aweze kuuliza swali. Samahani.
Baruani mwalimu wangu.
Haya, ndio.
Baruani hiyo kubwa hapo hii.
Haya, nimeiona.
Baruani 17 inaitwa Suratul Bani Israili. 17 110.
Hii kali
111, soma hiyo.
17 100.
Na 11.
Haya, inasema hivi, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema
Ndio.
Nasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana wala hana mshirika katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake.
Ehe. Sawa. Ndio. Ehe. Sawa. Katika Kwa hivyo Allah ako na nini?
Udhaifu
Mimi nauliza swali, maana mimi nateremka, nishamaliza kusoma mwalimu wangu.
ndio.
Huu udhaifu wa Allah ni upi ambao umetajwa katika Qur'an?
Ewe.
Haya, namkaribisha ndugu zetu Waislamu Abubakar uweze kujibu kwa muda wa dakika 5.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukidume naye ameishiwa kweli. Yaani hizi habari zilipata wapi? Kwanza hadithi anazozitoa ni dhaifu. Hadithi ikipingana na aya hiyo haifuatwi. Ujue hivyo. Anatoa hadithi eti Mwenyezi Mungu ati aliumba kalamu. Wewe, hiyo hadithi ni yako, wala sisi hatuna habari nayo. 32 Qur'ani. Wewe rudi 32 kwanza Farsi. Nipe 32 aya yake ya 4. Wacha kufilisisha watu, unaleta vitabu hujui umepata wapi. Sisi katika hadithi tunaambiwa mpokezi wake ni fulani wa binti, yani fulani bin fulani. Huyu anakuja hadithi ukurasa ndio nafundisha watu gani? Hapa tumekuja vitabu viwili hapa. Wewe unaishiwa hoja, unatafuta vitabu hata hujui vimepatikana wapi. Eti piga vitu mwalimu. 32 yake ya 4. Eti Mungu aliumba kalamu. Si unaona hiyo? Ni mtihani. Hata watu wanakuelewa vipi? Na pamoja na hiyo hadithi ungetoa ndani ya aya ndio tukajua wewe ni kidume kweli. Safiri mwalimu.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake
Twende na vilivyomo ndani yake, twende katika nyakati sita.
katika nyakati sita.
Sasa huyu anawaambia watu Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Si unaona huyu ni corruption. Hata anamdhulumu mpaka Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, anatoa hadithi, vitabu hata vijulikani vimepatikana wapi mtu mzima. Rudi Qur'ani mwalimu, 17:110 Qur'ani. Hiyo aya ambayo amepitia. Si unaona huu ndio kama umeishiwa na hoja, hasa boksi zima lile lote, hata hawa Wakristo ukitaka kuwasaidia hivyo vitabu watapata wapi? Yaani anajua ataishiwa hoja na kimbilia oh hadithi, hadithi. Piga mwalimu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la, hebu piga hiyo baruani. Aya ambayo ametoa ameuliza ndani ya baruani. Eti Mungu ni mdhaifu. Huyu jamaa kidume huyu. Haraka haraka mwalimu, twende. Baruani 24 8 24. 17 17 110, twende. 17 110. Haraka haraka 17 110, twende.
17:110 nasema,
Safi. Haraka haraka mwalimu. Twende.
sema muombeni Allah Mwenyezi Mungu, au muombeni Rahmani
Sema muombeni Allah, twende. Mwenyezi Mungu, twende. Au muombeni Rahmani mwingi wa rehma
mwingi wa rehma kwa jina lolote mnalomwita,
kwa jina lolote mnalomuita, twende.
kwani yeye ana majina mazuri mazuri.
Kwani yeye ako na majina mazuri mazuri. Kwanza sisi tunaambiwa Mungu si mdhaifu. Wewe umekuja na wote Mungu ni mdhaifu. Mungu wenu ndio mdhaifu, tena Mungu anazaa. Tena na uchungu. Isaya mwalimu, nimalizie Isaya. Wewe unauliza eti Mungu ni mdhaifu, eti Mungu ni mdhaifu vipi? Haya, Isaya ndo anakumalizia 66 yake 17, 66 66:7. Mungu mwenyewe anazaa asubuhi, hajafika hata hospitali, Mungu anazaa. Tembeza vitu.
Kabla hajaona utungu
Mungu mwenyewe kabla hajaona uchungu.
alizaa.
Hebu kwanza sita, sija kaona eti sisi hatujapiga. Piga yake ya sita hapo, twende.
Sauti ya fujo itokayo mjini, sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana
Safi. Twende. Sauti ya Mungu, twende. Aha, twende.
awalipae adui zake adhabu.
Aha. Safi, twende.
Kabla hajaona utungu
Kabla huyo Mungu hajaona uchungu alizaa.
alizaa.
Sasa kumbe Biblia ndio Mungu akona udhaifu. Kabla Mungu mwenyewe kumbe hajafika hospitali kazaa. Tembeza vitu.
Kabla maumivu yake
Kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanamume.
hajampata alizaa mtoto mwanamume.
Twende Isaya 7. Mungu mwenyewe alikuwa hana ndani ya Biblia, Mungu ni mdhaifu, akaomba wembe ili anyoe ndevu zake. 7:20 Isaya. Hii hujaiona hii. 7:20 Isaya. Wewe unauliza udhaifu. Haya, Mungu ni mdhaifu ndani ya Biblia. 7:20. Tembeza vitu.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa
Katika siku hizo twende, Mungu mwenyewe ni mdhaifu, atanyoa kichwa, twende, na ndevu za malaika miguuni, twende,
malaika ya miguuni kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto.
na wembe uliochukuliwa yani pande za ng'ambo. Tena Mungu anafanya uzinifu ndani ya Biblia na kahaba. Wapi? 23:17 Isaya. Mungu anafanya ukahaba ndani ya Biblia. Kwa vipi? Kumbe Mungu ndiye ni mdhaifu, anafanya mpaka uzinzi, anaomba wembe. Isaya mwalimu 23:17, twende.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu atazuru nchi ya Tiro, twende.
naye atarudi apate ujira wake,
Naye Mungu atarudi apate ujira wake, twende.
atafanya ukahaba pamoja na falme zote.
Atafanya ukahaba na falme zote za dunia. Kwa hivyo udhaifu ambao umetajwa ndani ya Qur'ani ni udhaifu wenu nyinyi, yaani Mungu wenu ndio mdhaifu, kwa kuwa Mungu atafanya ukahaba. Tena atafanya ukahaba na nani? Malaya. 6:26, 6:26 Methali. Atafanya ukahaba na malaya Mungu mwenyewe. 6:26. Unauliza hapa, nimekwambia nimekuwekea viraka, uchunge na viraka. 6:26 mwalimu Methali.
6:26.
Tembeza vitu. Uone tisha viraka wewe. Mimi nawaambia ngome ya viraka mimi, twende.
Maana kwa malaya mtu hutiwa
Maana Mungu mwenyewe kwa anauliza kwa sababu alifanya ukahaba, ndo anasema kwa maana huyo kahaba hutiiwa
katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
kwa hali ya kuhitaji. Twende kipande cha mkate. Kwa hivyo Mungu wenu ndio mdhaifu, lakini Mungu wetu sisi sio mdhaifu.
Haya, wakati umekwisha. Na karibisha upande wa Ukristo dakika 5 tuweze kutunza muda.
Haya. Nafikiri mwalimu wangu watu wamemsikiza Bwana Abubakari.
Eh, ndio.
Maana mimi nitatoa aya mbili tu za kuonyesha kwamba Abubakari hajajibu swali ambalo ameulizwa.
Eh, alikuja kulalamika.
Amekuja alafu kuna kitu ametangazia watu hapa kwamba yeye ndio ngome ya nini.
Ndio. Ya viraka.
Kwa hivyo yeye hakuji kufundisha, anakuja kupachika viraka.
Eh,
Tushakuelewa. Kwa hivyo wanapoenda kokote kule, kumbe ni viraka, ni viraka, viraka. Kama kiraka kipi ameweka mwalimu wangu?
ndio.
7:20 kitabu cha Isaya. Alafu swali langu Abubakari hujajibu hapo. 7:20 Isaya.
Haya, kwa amebeba tu viraka.
Na ni kiraka hicho ameweka hapo.
7:20.
7:20 inasema aje?
Katika siku hiyo
Sikiliza andiko hilo ametoa Abubakari hapa. Katika siku hiyo.
Bwana atanyoa kichwa
Ngoja. Bwana atanyolewa.
wapi?
Kiraka alipachika hapo. Ati katika siku hiyo.
Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni.
Sasa swali linakuja mwalimu wangu.
Ndio.
Yule ambaye ananyoa ni nani?
Eh,
Maana ukienda kinyozi utasema umenyoa ama umenyolewa.
nimenyolewa.
Unaona huyu vile anaweka kiraka hapo. Na alisema ni kiraka, na kweli ni kiraka ameweka.
Ikira.
Lakini ushatibua hiyo kiraka. Unajua hata nisipomfuatilia kule kwingine, watu washajua kwamba ni viraka anaweka.
Ndio.
Hiyo siku Bwana ndiye anakuja kunyoa, sio atanyolewa.
Eh. Ah.
Ndiye anakuja kukunyoa wewe.
Kwanza atanyoa watu wana viraka.
Kabisa kama hao. Anakuja kwanza na wewe. Unyolewe upate kuelewa vizuri.
Eh.
Alafu kiraka cha pili ameweka, tuthibitishie watu kwamba ni viraka.
Ndio. Naam.
23:17 kitabu cha Isaya.
Isaya
Unajua amesoma hii ndio andiko watu wakaona na kweli huyu Mungu anakuwa namna gani?
alisema ya 17, hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
Sawa? Ndio. Sasa yeye alisoma kama maji vile anakuja mwalimu wangu.
Ndio,
Sasa soma kama vile ilivyoandikwa. Kukiwa na full stop weka, kukiwa na koma weka, tuelewe.
ndio inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Ndio. Kuna nini hapo?
Kuna koma, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu.
Endelea. Sawa. Sasa huyo anaunganisha, anasema Bwana ndiye anakuja kufanya ukahaba na falme zote za wapi, mwalimu wangu?
Za nchi.
Sasa sikiliza vile Biblia inasoma, nilikwambia huwezi elewa Biblia kama uko umevaa kanzu. Endelea na andiko inasema namna gani?
Inaendelea kusema, na biashara yake ya ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Ndio. Sasa swali linakuja hapa.
Ndio.
Itakuwa wakfu kwa Bwana yupi wakati Bwana ndiye anakuja kufanya ukahaba? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kumbe ulisema ni viraka, ni kweli viraka umeweka hapa. Swali lilikuwa hapa mwalimu, wacha nisifuatilie maana yoyote ni viraka.
Ndio.
Swali lilikuwa hapa. Qur'an imesema Allah ako na udhaifu. Swali langu nikauliza, huu udhaifu ambao Allah ako nao ni upi?
Naam.
Amejibu.
Wapi?
Oh, najua. Oh, sijui nakuwa. Si ungeambia udhaifu wa Allah ni huu na huu na huu. Tuelewe, tukae chini. Kwa sababu gani mwalimu wangu? Allah ako na udhaifu. Mfano kama upi? 601 Qur'an. Hiyo haiwezi soma hiyo.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Huyo ni Allah. Ati yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Inawezekanaje? Kwa hivyo ako na udhaifu wa kutokuwa na nani mwalimu wangu?
Na mwana hana mke.
Kwa sababu hana nani? Hilo ni dhaifu. Alafu nitakuja hapa kipindi kama muda utaturuhusu, mwenyekiti aturuhusu mwalimu wangu, nitamwonyesha hata Allah wake, Mungu wake, siku ya kiyama ataenda wapi?
Ndio. Motoni.
Tutakuja kuonyesha hapa. Ataenda motoni pamoja na nyinyi. Ndio sababu unaona Allah anapozungumza katika Qur'ani mwalimu wangu, yani hata ajielewi kabisa kwamba yeye ni Mungu.
Ndio.
Mfano 91 ama 93 aya yake ya kwanza mwalimu wangu. Enda mwalimu wangu Qur'ani sura 102, nimekumbuka kitu hapa.
Oh.
Aya yake ni ya 3. Sikiliza Abubakari.
Aya 102.
Hivi tunafundisha hapa, sikiliza hapo.
Sivyo hivyo.
Sikiliza Abubakari, andiko linakwambia la Qur'ani sivyo hivyo.
Kala sofa taalamun. Inasema sivyo hivyo.
Sivyo hivyo.
Karibu hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Abubakari, hivi utajua sivyo hivyo, soma.
Kisha nasema sivyo hivyo.
Ndio.
Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Endelea.
Sivyo hivyo.
Sawa.
Lao kama mnajua ujuzi yakini kuwa sivyo hivyo, msingefanya hivyo.
Endelea.
Hakika, hakika mtauona moto.
Hakika Abubakari. Kwa hivyo anasema hakika Abubakari na Waislamu wenzake wataona nini?
Moto.
Wanakuja kuchomwa, wanakuja kuungua. Ingia kwa 1971 Qur'ani.
Hatari sana.
Mungu dhaifu kabisa.
Yule atoshi.
Atoshi kabisa.
71 inasema hivi. Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ili ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Maliza.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ulio Kwa hivyo ameamuru wote wanaenda wapi?
Motoni.
Sasa ukifuata Allah Subhanahu wa Ta'ala Abubakari, ujue ni moto wa jahannam unakusubiri. Kama hutaki kuingia kwa moto, njoo kwa Yesu Kristo akusafishe, ujiunge na waumini upate kujua Mungu wa kweli.
Amina.
Naam. Huyo alikuwa ni mwalimu wa upande wa Kristo. Ninafikia kumkaribisha tena Abubakari Mribe kwa muda wa dakika 2 ajenge swali. Muda dakika 2 kujenga swali.
Safi. Aya uliotoa wewe sasa ndo tunakanganya nayo sasa. Kwanza amepiga katika 28, nipige 28 mwalimu wangu, aya yake ya 19 Mathayo. Aya ya 17 tunaulizia swali. Aya umepachika wewe, sasa tunakuuliza swali ujibu vizuri. Tembeza vipi? 28:17.
28:17, kitabu cha Mathayo.
Safi. Twende. 28:17, twende.
Nao walipomwona
Aha. Nao walipomuona, nao eti walipomuona Yesu, kama alivyotoa hiyo andiko, eti Yesu kasujudiwa.
walimsujudia,
Twende.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Lakini baadhi yao waliona shaka. Kwa nini kuna baadhi ya watu walimsujudia Yesu? We, nauliza swali hapa, ukija uelimishe vizuri. Kwa nini kuna baadhi ya watu walimsujudia Yesu, lakini kuna wengine katika wao watu hawakuweza kumsujudia Yesu? Sasa uje tufafanulie hapa, ni kipi kilichokuwa kinafanya wale watu ambao walimsujudia? Swali hilo, ni kipi kiliofanya kuna wengine wakamsujudia na kuna wengine hawakumsujudia, nao unasema ni Mungu? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, swali limeweza kuulizwa upande wa Kristo. Titus Ongeri kujibu swali. Muda ni dakika 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ameweza kuelewa Yesu kasujudiwa na kuabudiwa. Sasa anachokiuliza, mbona wengine hawakumsujudia?
Ehe.
Tatizo ni hili, walikuwa na itikadi kama yako. Ndio jibu.
Kabisa.
Maana 20:28 kitabu ni cha Yohana. Kwa nini? Soma kitabu cha Yohana 20:28.
20:28.
Ndio.
Kumbe alikuwa na itikadi kama yake. Inasema hivi, Tomaso akajibu
Ndio. Sasa Tomaso vile vile akaja akajibu nani?
akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Na ndio Yesu akamwambia, ndio, kumbe wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona
Kumbe waheri wale ambao hawajaimuona Yesu.
wakasadiki.
Ndio, kumbe kuna wale ambao hawajamuona Yesu lakini wakasadiki. Sawa, kumbe kuna wale ambao walimuona ndio wakasadiki kama Tomaso.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Yesu anasema waheri wale wasioona na kufanya nini?
Wakasadiki.
Kama mimi sijaimuona Yesu lakini nafanya nini?
Umesadiki.
Sijui unanielewa. Maliza hapo.
Inasema
Ndio.
aha. Basi kuna ishara nyingine.
Basi achia tu hapo. Kwa hivyo Yesu alikuja akawaambia, kumbe kuna watu kama Tomaso mwalimu, ilibidi wakuja kumuona ndio wasadiki, ndio wale wengine 28:17 aliyeisoma soma 17.
Naam. Wasadiki. 28 Mathayo inasema hivi
Ndio. Hebu soma ya 9.
aya 9 Na tazama Yesu akakutana nao akisema, salamu.
Ndio. Ndio. Salamu.
Wakakaribia wakamshika miguu,
Wakakaribia wakamshika mguu, wakafanya nini?
wakamsujudia, wakamsujudia,
Kumbe kuna wale hawakuona shaka, wakafanya nini?
wakamsujudia.
Wakamshuhudia. Kuna wale wengine basi wakaja baadaye 17 sasa.
Nao walipomwona walimsujudia,
Ndio. Nao wengine walipomwona baadaye kukawa na makundi mawili wakamsujudia, lakini baadhi yao kumbe wao kuna watu waliona shaka.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio sababu kuna watu wa makundi mawili.
Ndio mawili
Hata hapa kuna makundi mangapi? Wale ambao hawaoni shaka na wengine ambao wanaona nini?
shaka.
Ndio hawa hapa wana discuss. Sasa mwalimu, ukatoa hadithi ya Allah kaumba kalamu, akaja akasema hiyo ni dhaifu, akasema nataka andiko kutoka kwa Qur'ani 16:8 Qur'ani soma.
Naam. 16.
Soma hii mpya, akuja akatae Qur'ani.
Hii ni nyingine. 16:8. Akatae.
Ndio.
Akikataa tu pastor yuko hapo tayari kumbatiza.
Tunajua ni minal kafirun, soma.
Inasema, na amewaumba farasi na nyumbu
Ndio. Na Allah kwa Qur'ani ameumba farasi na nyumbu na punda.
na punda ili wawapande na wa mapambo, na ataumba vipando vingine
Ndio. Na Allah ataumba vipando vingine kama nini?
msivyovijua, nayo ni motoka, meli, pikipiki.
Ati motoka, meli. Unaona?
Ingine
Kwa hiyo Allah mchina.
ni hadithi, si hadithi mwalimu wangu, ni Qur'an.
Ni Qur'ani.
Kai kabisa.
Yaani huyu Allah wao ni mchina.
Ya hivi pikipiki zote imeumbwa na Allah
Na Allah si ni hatari.
sana.
Sasa mwalimu, tuangalie udhaifu wa Allah.
Naam.
Qur'ani Mayunga ukurasa 433 soma.
Inasema hivi,
Inasemaje?
hii kali sana.
Ndio.
Amesema inatafsiriwa na nani? Hii imetoka katika mwalimu wangu Al-Milal wal Nihal.
Ndio. Ndio.
Ama tafsiri ya Qurtubi inasema, wanasema wakati mmoja
Nini? Wakati mmoja kulingana na Qur'ani,
macho ya Mwenyezi Mungu
macho ya Allah ati alikuwa anafanya nini?
yalikuwa yanauma. Yalikuwa yanauma
Hizi ni hatari.
sana.
Ako na ugonjwa wa macho. Endelea mwalimu.
Na malaika walienda kumuona,
Ana malaika akaenda kuona mgonjwa. Ala mgonjwa.
na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi mpaka macho yake yakawa mekundu.
Ndio. Analia. Hatari sana, alikuwa amekunywa nini? Wewe vipi? Wewe 37:89 Qur'ani.
Allah na macho mekundu.
Ako na macho mekundu, muonyesha alikuwa alikunywa nini. Soma kwanza hiyo.
23, 29 Methali.
Ndio.
Mwalimu nasoma wapi?
Kwanza soma 37 89 37 89 89.
37. Akasema,
Allah akasema
hakika
ni nani?
mimi ni mgonjwa.
Ni nani? Ndio malaika akaenda kumtembelea, alikuwa anaumwa na macho.
Ala,
Allah mgonjwa.
anauliza ni aya gani?
Auandiki. Ni 37 89. Wewe vipi? Alikuwa akatembelea na malaika mwalimu.
Wameenda kuona mgonjwa.
Tatizo hao malaika wenyewe hakubeba chochote.
Maana ukienda kuona mgonjwa unabeba matunda.
Maziwa maziwa hivi.
Hatari sana.
Haya, wakati umekwisha. Tuko katika muda wa lala salama. Namkaribisha Abubakar kwa dakika 5.
Sarakasi kidume kaishiwa. Mimi nimeuliza kwa nini kuna baadhi ya watu walimsujudia Yesu lakini wengine hawakuweza kumsujudia Yesu? Kwa nini? 4:9 Mathayo. Kwa nini sasa kuna baadhi walimsujudia Yesu lakini wengine hawakumsujudia? Kwa nini? 4:9 Mathayo. Twende.
4:9 inasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Safi. Akawaambia twende. Aha. Twende. Aha. Safi, twende.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Piga, aha. Nenda zako shetani, twende. Kwa maana imeandikwa asujudiwe Mungu peke yake.
sujudie Bwana Mungu wako.
Wakusujudiwa ni Mungu, sio Yesu. Kwa hivyo wale watu walioenda kumsujudia Yesu hawakuwa na akili. Kwa nini? Hata Wakristo wenyewe mnapoenda kumsujudia Yesu hamna akili, wa kusujudiwa ni Mungu. 22:9 Ufunuo. Twende. Hamna akili wenye wanamsujudia, eti watu wanamsujudia Yesu. Kwa hivyo hamna akili, wa kusujudiwa ni Mungu. 22:9. Twende. Aha.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Twende. Angalia, usifanye hivi, twende. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii, twende.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu kile, yani cha Biblia, twende.
msujudie Mungu.
Msujudie Mungu, usimsujudie Yesu. Mwenye anashika maneno ya kitabu cha Biblia anaambiwa wakusujudiwa ni Mungu, sio Yesu. Wanaomsujudia Yesu hawana elimu wala akili. Kwa nini? 4:13 Matendo. Mwenye anamsujudia Yesu, mwenye anamsujudia Yesu hana elimu. Ndio maana kuna baadhi walimsujudia Yesu, wale waliokuwa na elimu hawakumsujudia, kwa kuwa wakusujudiwa ni Mungu, hawa wakawa wanamsujudia Yesu. Piga 4:13 Matendo, twende.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Safi, twende. Na kuwajua walikuwa ni watu wasiokuwa na elimu, twende, na maarifa.
wasio na maarifa.
Kwa hivyo Petro na Yohana ni watu wasiokuwa na elimu, ndio maana wakamsujudia Yesu. Na ukimwona mtu yoyote anatangaza Yesu ni Mungu, yeye amefundishwa kwa elimu ya Petro na Yohana. Kwa hivyo yoyote yule anayemsujudia Yesu amefundishwa kwa watu wanafunzi wawili ambao wao ndio walimsujudia Yesu, lakini wale kumi walikuwa na fahamu zao ndio hawakumsujudia. Kwa hivyo Petro na Yohana hawakuwa na elimu na maarifa, ndio maana wakamsujudia Mungu, yaani wakamsujudia Yesu. Yesu kwanza tuulize hawa nyinyi, nipige 6:16 Timotheo wa kwanza 6:16, alafu nitembeze mahali twende vitu 6:16 Timotheo wa kwanza, haraka haraka, 6:16 Timotheo wa kwanza, twende 6:16, twende.
6. Ambaye yeye peke yake
Ambaye yeye peke yake, twende, hapatikani na mauti, twende.
hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Mungu peke yake amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, twende.
wala hakuna mwanadamu aliyemwona
Wala hakuna mwanadamu yeyote aliyemuona Mungu, twende.
wala awezaye kumwona.
Safiri, twende.
Heshima na uweza
Heshima na uweza ina yeye hata milele.
una yeye hata milele.
Sasa yoyote yule anayesema Yesu ni Mungu, Yesu hakuheshimiwa duniani mpaka Yesu alipigwa. Nipige 19 19 18 Yohana. Yesu alipigwa kofi. Wana mwabudu. Sasa ni Mungu gani huyu anayeabudiwa aliyepigwa kofi na kiumbe mwenzake? Yesu mwenyewe kapigwa roba.
6:18 19, mwalimu Yohana. Twende. Malizia.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Twende. Safi. Twende, ha?
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu
Yesu akajibu, twende. Mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Twende.
wazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Safi, ha? Twende. Safi. Twende.
wakusanyikapo Wayahudi wote,
Twende. Wala kwa siri sikunena.
wala kwa siri mimi sikunena neno lolote.
Twende, ha? Safi, twende.
Ya nini kuniuliza mimi?
Ya nini kuniuliza mimi? Twende.
Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia.
Sasa ndio, je, Yesu aliheshimiwa duniani mpaka una mwabudu? Na pale tunaambiwa Mungu ako na heshima na uweza yeye hata milele. Je, Yesu aliheshimiwa? Twende basi, malizia.
Wao wanajua niliyonena.
Safi, malizia, twende. Aha.
Basi alipoyasimama
Basi aliposema hayo, twende. Aha.
karibu, basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu naye karibu alimpiga Yesu kofi.
Karibu naye. Aha. Twende. Twende. Alimpiga Yesu kofi. Sasa wewe unasema Yesu anastahili kuabudiwa, ni kiumbe gani ambaye yeye mwenyewe anapigwa na kiumbe mwenzake?
Muda umepita.
Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Wapenzi wa sehemu hii ya Chang'ombe na wasalimu wote, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambapo tumeweza kumaliza mjadala wa leo, na hii mijadala ipo hapa kwa majuma mawili tayari. Juma hili tushaelekea kulimalizia, lakini kuna vipindi vitatu ambavyo tutakuwa navyo ambazo kwa sababu ya muda hivi leo kipindi cha kwanza hatukukuwa nacho, ambapo ni kipindi cha ya Bible study. Lakini zaidi ya yote, baada ya Bible study tuko na kipindi kingine ambacho ni hiki cha mjadala, ambapo ni mjadala wa amani, tunapokuwa na ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu kimwili, tunajadiliana nao. Na hapo baadaye tutakuwa na kipindi cha unabii, lakini katikati kipindi cha unabii na kipindi cha mjadala ama muhadhara, tutakuwa na kipindi cha wazo cha maswali na majibu. Lakini kama baba yetu wa imani mchungaji atakuwa pamoja nasi, atakuwa akituletea wazo katika muda huu. Na kwa hivyo basi, bila kupoteza wakati, nataka nimkaribishe mchungaji kwa wazo, ambaye ni mchungaji wetu katika kanisa letu hapa katika Kitengela. Na bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mchungaji Daktari Njoroge Mbugua ili aweze kutuletea wazo. Mungu azidi kuwabariki. Naam, mada ya kesho, mada ya kesho. Je, Yesu kafa msalabani? Hiyo ndio mada ya kesho, kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanaamini ya kwamba hakufa. Kwa hivyo swali ni je, Yesu kafa msalabani? Hiyo ndio mada ya kesho. Mnakaribishwa. Karibu.
Naomba niwasalimie nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru walimu wetu wote, walimu wa Kiislamu na pia walimu wa Kristo kwa mjadala ambao wametuletea jioni ya leo. Na kama jinsi vile tulivyotangulia kusema, hapa tumekuja ili tuweze kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu, na nilitangulia kwa kusoma katika waraka wa kwanza wa Petero 3 aya ya 15. Ni kwa nini tuwe na mkutano huu katika uwanja huu?
Waraka wa kwanza wa Petero 3:15 inasema, bali mtakase Bwana Mungu katika mioyoni mwenu, kuweni tayari kumpatia jawabu kila mmoja awaulizaye kuhusu tumaini mlio nao kwa unyenyekevu na kwa heshima. Katika mkutano wetu ni wa kujadili imani, na kama vile unavyoona hakuna yule anaokasirikia mwenzake, kwa maana Biblia ama Quran ndio inatumika kama nguzo ya kujibu maswali. Na sisi kama Wakristo, kitabu ambacho tunapokiamini ni Biblia, na imani yetu tunaiweka kwa yale imeandikwa. Biblia peke yake ndio tunaweka kama msingi wa imani yetu. Na tunaposimama hapa kama kanisa la Waadventista wa Sabato, kuna wale wanachanganyikiwa, wanafikiri labda hawa si Wakristo ama ni dini tofauti, lakini ukweli ni kwamba tunaamini Biblia ikiwa yote kama neno la Mwenyezi Mungu. Tunaposoma maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake katika Injili ya Yohana 5:39, Yesu akasema maneno haya, nitajisomea mimi mwenyewe kwa maana yangu ni waso. Inasema, chunguzeni maandiko, kwa maana ndani yake mwafikiri mna uzima wa milele, ila hayo ndio inayonishuhudia mimi. Neno la Mungu ambalo ndio maandiko tunapaswa kuichunguza, kwa maana maandiko yote inamshuhudia juu ya mmoja ambao ni Yesu Kristo. Na ndiposa unaona kutoka mwanzo hadi mwisho, lengo kubwa la Biblia ni kutufahamisha tumuelewe Yesu na tutekeleze yale Yesu aliyotekeleza, kwa maana Biblia kazi yake kubwa ni kumfunua ili tumuelewe na kumkaribia. Na naamini katika mkutano huu, baada ya kusikiza mijadala hii yote na baada ya kusikiza neno la Mungu ukinakili hayo mafungu, utatokea ukiwa unamfahamu Yesu zaidi, kwa maana maandiko inashuhudia yeye. Hakuna kitu kingine ambacho kimuhimu isipokuwa kumuona Yesu kwa maandiko. Hata kutoka mwanzo hadi Ufunuo unamuona Yesu. Pale mwanzo Yesu anajidhihirisha katika sura ya 3, wakati wazazi wetu Adamu na Hawa walitenda dhambi, Mungu akawapatia jawabu ambayo itashughulikia dhambi zao. Katika sura ya 3 kuna aya ambayo inatuletea Injili, utangulizi wa Injili. Mwenyezi Mungu akiongea na wazazi wetu, akaongea na mama ambao jina lake ni Hawa, akamwambia hivi katika aya ya 15, mimi nitauweka uadui kati ya wewe na kati ya mwanamke. Samahani, hapa alikuwa anaongea kwa nyoka. Nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, itakuponda kichwa nawe utamuuma kisigino. Hapo nyoka ambao alisimamia Setani ameambiwa kumekuwa na uadui, mwanamke atakuwa na uzao, uzao ambao utaponda nyoka ambao ni Setani kichwa, ili Setani aangamie kabisa. Kwa uzao huu ambao tunatangaza habari zake katika uwanja huu, kutoka mwanzo hadi Ufunuo, ambao inamfunua huyo Yesu aliyezaliwa na mwanamke ili aje ampode Setani kichwa. Na kwa kweli Setani alifaulu kumgonga ama kumuuma kisigino kwa kumfanya Yesu Kristo afe msalabani, akifikiri hiyo ndio mwisho wake.
Yesu akafufuka siku ya tatu, ambao ilituletea ushindi mwingi ya kuwa na imani katika yeye, katika mijadala ambayo iko hapa na ile ambayo itakayekuwa twastahili kumwabudu Yesu ama nini. Isipokuwa tumeona mwalimu wa Kikristo akiweza kujibu kutoka kwa maandiko jinsi vile Yesu alisema tumuombe na tuombe katika jina lake. Huyu Yesu lengo lake kubwa hapa alituletea wokovu, kwa maana alipozaliwa tunaambiwa jina lake katika Mathayo sura ya kwanza na aya ya 21. Kwa maana nimesema Biblia tunasoma ili iweze kutufunulia Yesu. Mathayo ni 1:21, nawe utazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana atawaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Yesu alipewa hilo jina kwa sababu yeye ni Mwokozi ambao yuko tayari kuokoa ulimwengu kutoka dhambi zao. Ndiposa Yesu akaja hapa ulimwenguni ili aweze kutekeleza hayo yote. Na kwa kweli alipokuja ilikuwa ni changamoto. Ndiposa tumesikia hata ndugu yetu mwalimu wa Kiislamu akiuliza, mbona tunajua miaka yake inatajwa ni ngapi? Kwa maana aliamua kuja hapa ulimwenguni, na tukaambiwa yeye kwa sababu amekuja hapa duniani. Aya ya 23 hiyo Mathayo 1 inasema, tazama bikira atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Imanueli, maanake ni Mungu pamoja nasi. Yesu alipokuja hapa duniani, kumbe ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu mwenyewe alikuja kututafuta tuliokuwa tumepotea katika dhambi. Tofauti ya Ukristo na dini zingine zote ni kwamba Mungu wa Wakristo yeye alikuja kututafuta sisi tuliokuwa tumepotea ili atuokoe. Dini hizi zingine zote zinafundisha tumtafuta Mungu kana kwamba yeye Mungu ndiye amepotea, lakini sisi ndiyo tumepotea ama tulipotea katika dhambi. Ikafanya Yesu mwenyewe ashuke kutoka mbinguni aje akae pamoja nasi, na zaidi ya yote afe msalabani ili atupatie wokovu. Wale waliokuwa wanafanya hiyo kazi ya kumsulubisha, kusema ukweli, hawakuwa wanafahamu ni nini wanafanya, kwa maana kama wangefahamu yale waliokuwa wanafanya, bila shaka hawangemuua ama hawangedhubutu kumweka msalabani. Walikuwa wanatimisha neno, kwa maana tumesema Biblia yote inamshuhudia yeye. Mnachunguza maandiko na mfahamu ya kwamba maandiko haya ndiyo inayonishuhudia, maandiko haya ndiyo inaongea juu yangu. Yesu mwenyewe ndiye anasema hivyo. Na kwa hivyo tukiwa katika huu mkutano, maandiko ambayo tunaokuhubiria yote ina lengo moja ya kuja kwa Mungu kupitia kwa njia ya mwanae ambao ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo mimi nakukaribisha uweze kuwa kama watu tunaoambiwa habari zao katika Biblia. Nataka kumalizia na hao watu ambao wananipendeza sana. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17. Watu hao wanaitwa Waberoia. 17 aya ya 11, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hawa watu walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonika, kwa maana walilipokea neno kwa moyo mkunjufu, wakachunguza maandiko kila siku, wakague kama mambo haya ndivyo yalivyo. Watu wa Beroia walikuwa watu wa kuchunguza maandiko mchana na usiku. Hawakusema kwa sababu tumehubiriwa na Paulo ni haleluya, amina, Wao walichunguza ili wajue ikiwa hayo mambo Paulo amesema ndivyo yalivyo. Na katika huu mkutano wetu ningeomba uchunguze uone mambo hayo tunaosema katika uwanja huu ndivyo yalivyo. Kwa hakika ni neno la Mungu, na ikiwa ni neno la Mungu, haruna jambo lingine isipokuwa kuamini na kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ambao ni kumpokea Yesu kama mwokozi wako na kuanza kufuata matendo yake, kuanza kufuata nyayo zake, kwa maana yeye alikuja hapa akatuachia kielelezo, na ndio tunajifundisha hapa ili tuone hizo vielelezo na tuweze kumtii katika mambo yote. Kwa hivyo ningetaka kuomba ili tuweze kumpasa mwalimu ambao anaotuletea kwa njia ya picha, ili tuweze kuelewa ukweli na zaidi ya yote tuweze kumuelewa Yesu anaofunuliwa na maandishi ambao Yesu alisema wanaichunguza bila kufahamu. Hayo maandishi inamshuhudia Yesu. Na kwa hivyo mimi ningekuomba tukifika kilele cha mkutano huu ama tukiendelea na huu mkutano, ujitoe maisha yako. Tuko tayari hata kukubatisha ili uanze na maisha mpya, maisha ya kumtumikia Mungu kupitia kwa Yesu ambao aliyemdhihirisha. Na kwa hivyo naomba twende mbele za Mungu kwa ombi. Ee Mwenyezi Mungu, tumesujudu mbele zako kwa sababu umetupatia maandiko yako matakatifu ambayo inaomshuhudia mwanae. Tusaidie kumuelewa na kumtumikia, kwa sababu ulimtuma ili atulete kwako, na zaidi ya yote atuokoe kutoka dhambi. Naombea wote waliotusikiza siku ya leo na wakajifundisha neno lako, waondolee roho ya kuchanganyikiwa ili wasidi kukuelewa na kukupenda zaidi, kwa maana tumeomba katika Kristo aliye haki yetu. Amina. Arudisha mkutano kwa mwenyekiti ili aweze kumpisha mwalimu wa kipindi hiki cha picha.